Alizindua, alio launch leo Harmonize. Kwa upande wako kama photographer, itakusaidia kwa upande gani kwa unavyofikiria wewe mwenyewe?
This is Seek ni platform, eh? Ni platform hususan kwa wasanii. Mimi sio msanii. Labda maybe labda nikisema nina documentary yangu nataka niweke iwe uploaded watu waione Jabulani alikuwaje, alikuwa anaishi vipi mpaka hapa alipofika. Yeah, is okay. Ninaweza nikafanya nao makubaliano na documentary yangu ikarushwa, lakini hii platform hususan sana ni kwa wasanii, kwa sababu wao ni watu ambao wana deal na content. I mean, video sana ni video kwa wasanii, sio wabongo tu, dunia nzima, kwa sababu hii kampuni I mean ipo UK. Yeah.
Kwa jamani wa UK hao.
Sio wa East Africa hapa, no. Hawa ni wa UK. Hata hii branch yao ipo UK. Yeah. Kwa hiyo hata leo hii tume launch kwa sababu ya kuweza kuwahamasisha. Yeah.
Okay.
Yeah.
Bwana safi. Kwa hiyo itakusaidia na wewe pia.
Of course, kwa sababu msanii ambaye ninafanya naye mimi kazi akishaika na nini shughuli zake huko, mimi ndio ninapata riziki, kwa hiyo inani help pia. Yeah.
Okay. Changamoto gani unazipata katika kumpiga picha Harmonize?
Changamoto ni nyingi, unajua mimi sio photographer, mimi ni videographer and photographer. Kwa hiyo picha and video zote ambazo unaziona za Harmonize, kasoro labda video music ndo anashoot, labda utaona director fulani, lakini kila kitu labda live performance sijui nini nini zote mimi ndio nafanya. Changamoto ni kubwa kwa sababu kila kazi ina changamoto zake. You know. Yeah, kwa hiyo changamoto ni nyingi mzee. Yeah, tunakutana nazo sana. Yeah.
Kwa ni upande wa Harmonize tu ama na timu nzima ya Konde?
Mimi ni official videographer and photographer wa Harmonize tu peke yake. Yeah.
Kwa upande kwa mfano wa Harmonize yeye mwenyewe ndio alikutafuta ama wewe ndio ulimtafuta?
Nadhani pia hili swala nishai kulizungumzia, hiyo ni story. Mimi nishai kukutana, sikuwahi kukutana naye Konde Boy, labda kusema labda alishai kuwa mwanangu, no. Hapana, mimi ndio hivyo tu, blessings za Mwenyezi Mungu kwenye harakati na 1 2 3 mpaka mwisho wa siku nikawa photographer wake au videographer wake. Yeah.
Okay.
Yeah.
Haya mafanikio ya kuwa photographer Harmonize ndio tukaweka meno kama haya mzee.
Unyama tu ni kujiongeza tu na kupenda. Wewe mwenyewe ukipenda kitu chochote unaweza ukafanya.
Hivi meno ni kama thamani gani kwa mfano mnyama wake?
Unajua mimi sina hela ya kumshinda Konde Boy, sina hela ya kumshinda si msanii gani. No, ni ya kawaida tu. Yeah, but
Kwa mfano kama kwa thamani gani kidogo fulani tu.
siwezi kusema shilingi ngapi mzee. Nitakuwa naongopa bwana.
Ya bongo hapa hapa.
No, sio bongo.
Haya sio ya bongo haya.
Sio bongo.
Ya wapi baba?
Sio bongo babu, ila siwezi kusema ni shilingi ngapi. Yaani mimi sifanyi kitu kwa sababu ya ku sijui ni trend sijui nini. Mimi nimefanya for me.
Okay.
Right? Yeah.
Kuna majungujungu fulani unasikia kwa watu wengine ama watu wanakaushia tu jamaa anafanya photograph kwa Harmonize.
Mzee, yani katika maisha tambua, hauwezi ukafanya kitu ukapendwa na watu wote. Katika watu 100 wanaweza wakakupenda watu 20 tu au 10, watu 80 wote au 90 wote wasikupende. Kikubwa wewe pambana, fanya kitu chako, maisha yaende. Lakini always ukisema ukae na kuanza kufuatilia maneno ya watu, utakuwa ufanye mambo yako.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wewe fanya tu mambo yako. Watu wanaongea kila siku. Watu wanakutukana, wananitukana, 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 lakini mimi I don't give a fuck. Hujawahi kuona hata siku moja mimi nime comment kwa mtu, sijui ni nani, sijui nani, lakini kila siku kwenye mitandao Jabulani anampiga Amo sijui picha mbaya nyeusi, si unaona? Wewe ulishawahi kuona mimi nani? Lakini ninaona kwa sababu wanani mention, naona, yeah.
Bwana poa, asante sana kwa time yako. Poa.